Leo nimekuja ili tujifunze namna bora ya kunawa mikono, na tutaanza kwa kuangalia faida za kwa nini tunatakiwa kunawa mikono. Tunanawa mikono kwa sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza ni ili sisi wenyewe kama watoa huduma kujilinda na maambukizi yanayoweza kusafirishwa kutoka kwa mgonjwa kuja kwa mtoa huduma. Faida ya pili ni kuwalinda wagonjwa kusambaza maambukizi ambayo yanaweza yakatoka kwa mimi mtoa huduma kwenda kwa mgonjwa. Lakini faida ya tatu pia ni kuyalinda mazingira ili tuzuie usambazaji wa vimelea vya maambukizi, kwamba mazingira yawe salama, mgonjwa mwingine asiweze pia kuambukizwa kutokana na kusafirisha vimelea kutoka kwenye mazingira kupeleka kwa mgonjwa. Sasa ili kufanikisha haya, tunatakiwa kunawa mikono kwa kufuata miongozo iliyowekwa na Wizara ya Afya ili kufanikisha kuondoa wadudu wote wanaoweza kusababisha maambukizi kwa wagonjwa wetu na kwa sisi pia. Na zifuatazo ni hatua za unawaji wa mikono ulio sahihi. Hatua ya kwanza, tunatakiwa tuwe na bomba linalotiririsha maji, maji tiririka. Tunatakiwa tuwe na sabuni ambayo ni sabuni ya maji. Tunatakiwa tuwe pia na sehemu ya kukaushia mikono ambayo ni karatasi baada ya kunawa kwa ajili ya kukausha mikono, na ili ukienda kwa mgonjwa uende mikono ikiwa mikavu. Baada ya kuwa na hayo mahitaji ya awali, tunaanza na kufungua bomba letu ili kuanza kutiririsha maji, na tunafungua bomba kwa kutumia kiwiko cha mkono. Kwa hiyo bomba lazima liwe la kufungua kwa kutumia kiwiko cha mkono. Tukishafungua maji yataanza kutiririka, na hapo tutaloanisha mikono yetu hadi iloane nyuma na mbele. Baada ya hapo tutachukua sabuni kwa kiwango kile kinachohitajika, angalau vidole vyote viwe vimeshika sabuni na kiganja. Baada ya hapo tutasugua mikono yetu hivi viganja viwili angalau kwa sekunde 5, yaani 1, 2, 3, 4, 5. Baada ya kusugua viganja, tutageuza mikono yetu nyuma ya kiganja, na nyuma ya kiganja tutasugua kama tulivyosugua mbele, 1, 2, 3, 4, 5. Kwa kuanza na mkono mmoja, tutafuata mkono mwingine wa pili ambao tutakwenda tena 1, 2, 3, 4, 5. Baada ya hapo tutakuja kuilock mikono yetu, kuikutanisha ili sasa tusugue hizi sehemu za ndani za mikono huku ndani. Kwa tutaosha kwa kusugua kwa mikono ndani, mkono kwa mkono, kwa hiyo ni ndani na ndani. Baada ya kusugua kwa ndani kwa mfumo ule ule angalau wa sekunde 5, sasa tutakuja kusugua vidole gumba vyetu. Hivi vidole huwa tuna tabia ya kuvisahau, maana wakati wa kusugua viganja kidole kinakuwa pembeni. Kwa hiyo tutasugua kwa mtiririko ule ule ambao ni wa sekunde 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tutasugua na hichi pia cha mkono mwingine wa pili, 1, 2, 3, 4, 5. Baada ya hapo tutakuja sasa kusugua katikati ya kiganja. Wakati wa kusugua viganja hapa katikati huwa panabaki bila kuguswa. Kwa hiyo tutasugua kwa katikati ya kiganja kwa aina ya mzunguko mara 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tutahama na mkono mwingine kwenda kwa mkono mwingine kama tulivyofanya kwa mkono wa kwanza. 1, 2, 3, 4, 5. Baada ya hapo tutaosha sasa maungio ya mkono hapo nyuma ya kiganja.
Ili kusugua kuondoa kama kuna bakteria na vimelea vya wadudu wote wamejiweka hapo, kwa mzunguko ukishuka chini. 1, 2, 3, 4, 5. Na huku tena mkono mwingine wa pili kwa maungio kama tulivyofanya awali, 1, 2, 3, 4, 5. Baada ya hapo sasa tutakuwa tumegusa maeneo yote ya mikono. Tutakwenda kwenye bomba letu linalotiririka maji kwa ajili ya kusuza kuondoa povu. Kwa hiyo tutasuza mikono yetu, tutaondoa povu lote hadi tuhakikishe povu lote limekwisha bila kurudisha maji kwenye ncha ya vidole. Unaposuza lazima maji yanatiririka kuelekea kwenye kiwiko. Na baada ya hapo tutakuwa tayari tumenawa. Zoezi linalofuata ni kukausha mikono yetu. Tutachukua karatasi ambalo ni safi na ni salama, tutakausha mikono yetu. Baada ya kukausha mikono, tutalitupa karatasi kwenye chombo maalum cha kutupia taka, na hapo tutakuwa tumenawa mikono na tutakuwa mtoa huduma atakuwa yuko salama kwenda kumhudumia mgonjwa au kwenda kugusa mazingira au kujigusa hata ye mwenyewe huku akiwa ni salama bila vimelea vya maambukizi ya magonjwa. Hili zoezi lote kwa ujumla linatakiwa lichukue sekunde zisizozidi 30. Ndani ya sekunde 30 unakuwa umemaliza zoezi lote hili na utakuwa salama, umejilinda wewe, umemlinda mgonjwa, umeyalinda na mazingira. Asante kwa kunisikiliza.